Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kupitia msemaji wa jeshi hilo ambaye pia ni Kaimu Mkurugenzi wa Habari wa JWTZ Luteni Kanali Gaudentius Ilonda ametoa siku 7 kwa wananchi wanaomiliki, kuuza na kuvalia mavazi yanayofanana na sare za jeshi la wananchi kusalimisha kuanzia leo Agosti 24 mwaka 2023. Taarifa hiyo ameitoa jijini Dodoma wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ofisi za idara ya habari Maelezo, ambapo amesema baada ya siku hizo 7 atakayekutwa na mavazi hayo atachukuliwa hatua za kisheria.
Ndugu wanahabari, tumekutana leo, nina jambo moja tu ni dogo lakini ni la msingi sana. Ni kuhusiana na mavazi yetu, mavazi ya majeshi na taasisi nyingine za ulinzi na usalama yanayovaliwa na wasiostahili au yanayouzwa au yanayotumiwa. Hiyo ndo mada yetu ya leo. Kwa muda sasa mtakuwa mashahidi. Kumekuwa na wimbi kubwa sana la matumizi ya mavazi kama hayo. Wengi wamekamatwa na taasisi husika wakiwa wamevalia mavazi kama hayo, lakini wengine hawajakamatwa. Tunakutana nao mtaani wakiwa na mavazi kama hayo au yanayofanana au yanayoelekea kufanana. Sasa ndugu wanahabari, tumekutana hii leo ili kupitia kwenu Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liweze kutoa ufafanuzi wa hayo mavazi niliyosema kwamba yanavaliwa. Swala hili tumeliona kama ni kadhia kubwa. Ni kadhia kubwa kwa wananchi, ni kadhia kubwa kwa kukinzana na sheria inayokataza uvaaji wa mavazi kama hayo. Ndugu wanahabari, katika mazungumzo yangu kuhusiana na mavazi hayo, kuna sheria ambazo zinakatazwa ambazo nitazitolea ufafanuzi. Kuna sheria ya ulinzi wa taifa inakataza, kuna sheria ya usalama wa taifa inakataza, pia kuna sheria ya kanuni ya adhabu nayo inakataza. Hii sheria hizi inakataza kuvaa mavazi hayo ambayo ni pamoja na combat. Combat ni vazi lile la mabaka mabaka, kama mtaweza kuona hapo nyuma yenu kuna mwanajeshi mmoja amevaa mavazi ya combat. Ni vazi kama hilo. Kuna t-shirt zinavaliwa, kofia, kaptura, kuna mashati, magauni, viatu, hata mabegi. Ni mavazi mengine yana rangi zinazofanana na hizo au zinazoelekea kufanana na hizo. Nyingine zina mishono au zimeshonwa kwa mtindo wa mavazi kama hayo. Katazo hilo ni kwa mujibu wa kifungu cha 99 cha Sheria ya Ulinzi wa Taifa, National Defense Act. Ni sura ya 192. Hii ni sheria namba 21, namba 24 kumradhi, ni sheria ya mwaka 1966. Lakini sheria hii ilifanyiwa marejeo mwaka 2002. Aidha, kifungu cha 178 cha sheria ya kanuni ya adhabu sura ya 16, hii wenzetu wanasema ni penal code, na kifungu cha 6 cha sheria ya usalama wa taifa. Hivi vifungu vyote na sheria zote hizi zinakataza kuvaa mavazi yanayofanana au yanayoelekea kufanana na mavazi hayo. Lakini tukiachia mbali mtu mmoja mmoja wale wanaokamatwa, mtu mmoja mmoja wale wanaoonekana na mavazi yale, zipo pia baadhi ya taasisi. Hii naomba nirudie. Zipo pia Baadhi ya taasisi zinazowashonea watumishi wake mavazi au sare kama hizo. Hiyo mtakuwa mashahidi, mtakuwa mmeshaziona taasisi hizo ambazo sitapenda kuzitaja hapa hii leo. Wapo pia wafanyabiashara. Wafanyabiashara wamekuwa wakiagiza na wamekuwa wakiuza na wanauza mavazi haya kwenye maduka yao au kwenye sehemu zao za biashara. Aidha, wapo baadhi ya wasanii. Wasanii nao wamekuwa ni baadhi, sio wote, wamekuwa wakitumia mavazi hayo wawapo kwenye majukwaa yao ya kazi. Kwanza tunajivunia kuwa na wasanii makini, tunawapongeza sana, tunaunga mkono kazi za wasanii. Lakini hao wanaovaa mavazi hayo bila utaratibu, bila kibali. Kuna taratibu za wasanii kutumia yale mavazi wawapo kwenye majukwaa, kuna taratibu zao za kuomba kibali, lakini zinakiukwa. Ndugu wanahabari, wapo baadhi ambao huyatumia mavazi kama hayo kwa kujifanya wao ni sehemu ya ile taasisi inayovaa mavazi hayo. Wengine wanajifanya ni wanajeshi, wengine wanajifanya ni polisi na taasisi nyingine za ulinzi na usalama. Wapo wengine ambao wakizitumia au wakiyatumia mavazi hayo wanadhaniwa kwamba ni wanajeshi. Wanazitumia kufanya uhalifu, wanatumia mavazi hayo kuwatapeli wananchi, wengine kuwarubuni kwamba wana ajira, wanaandikisha vijana jeshini, wanaandikisha vijana kwenye taasisi za ulinzi na usalama, tuma hela, tuma na ya kutolea. Na wananchi wengi wameumizwa kwa mtindo huu wa kuwalaghai kwa kutumia wale wanaoonekana amevaa mavazi na amepiga picha na ameposti kwamba ni mwanajeshi. Ndugu wanahabari, kadhia hii ni kubwa. Kwa kuipima kwa macho huwezi kuona, lakini ukifanya tathmini utaweza kuona. Na ikiachwa kuendelea inaweza kuhatarisha ulinzi na usalama wa taifa letu. Hivyo basi, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania wameona si busara kulifumbia macho. Wakati umefika wa kuanza kulifanyia kazi. Baada ya ufafanuzi huo, ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linawasihi kwa heshima kubwa, kwa busara kubwa na kwa unyenyekevu mkubwa. Tunawasihi na kuwaomba au baadhi ya wananchi. Mtaona kwa mtindo wa leo wa unyenyekevu, wa kuomba, wa kusihi, kwa sababu wananchi ndio wenye jeshi lao. Na sisi tulioko viongozi wa jeshi tunaongoza jeshi la wananchi. Kwa hiyo lazima tuwasihi, tuwaombe na tutoe unyenyekevu mkubwa kwao kwamba tunatoa siku 7. Hizi siku 7 ni kuanzia tarehe na saa tunapozungumza hivi sasa, kwamba mavazi hayo iwe ndo mwisho wa kuyavaa, kuyatumia au kuyauza. Kwa wale wasanii, wao watafata utaratibu wa kuomba kibali ili waweze kuruhusiwa kutumia mavazi haya. Baada ya siku 7, atakayekutwa na mavazi hayo tunasema atachukuliwa hatua ambazo kwa kweli itakuwa ni kali na ni fundisho kwa wengine ili wasiende kuiga. Kwa nini tumetoa siku 7? Na kwa nini Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linasema kwa unyenyekevu, kwa upole kabisa na kwa heshima? Ni kwa sababu si wananchi wote wanafahamu hizi sheria. Na jeshi likaona likiingia mtaani bila kutoa ufafanuzi, kuwaelimisha wananchi, itakuwa ni kuwasumbua wananchi na kuwaletea kadhia ambayo hawakustahili kupewa. Tunawaheshimu wananchi wetu, Ndio wenye jeshi lao. Kwa hiyo ndio maana tumetoa siku 7 kabla ya kuanza kuingia na kukamata kamata na kufanya nini. Na tumefanya hivyo kutoa siku 7. Hii ni kwa kuzingatia utawala wa sheria. Nasema tunamuelewesha, tunamfahamisha na kumsomea vifungu vya sheria ambavyo vinakataza. Halafu ndo tunaanza kufanya utekelezaji. Kwa yule ambaye atasalimisha zile nguo ndani ya siku 7, apeleke sehemu yoyote ambayo ni aidha kwenye makambi yetu ya jeshi au kwenye vituo vya polisi vilivyo karibu au kwa viongozi wetu wa serikali za mitaa na wajumbe. Kwetu sisi kwenye makambi ya jeshi, atakayeleta hizo nguo, iwe viatu, iwe mabegi, iwe nini, tunamkaribisha sana. Hakuna mahojiano naye, hakuna kuulizwa maswali. Maelekezo tumeshayatoa nchi nzima. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limetoa maelekezo nchi nzima. Ndani ya siku 7 atakayewasilisha, hatutakuuliza ulipata wapi, unafanya matumizi gani, ulinunua wapi. Na akifika muda wa chai tutakunywa naye chai, alafu tunamsindikiza. Akifika muda chai imeisha, tutampa maji, tunamkaribisha, alafu na kumwambia ndugu yetu, tunakushukuru kwa kutuunga mkono. Mkutano wetu wa tarehe 24 umeutendea haki, bwana, tupeni nguo zetu, tunakutakia kila laheri katika kulijenga taifa letu. Hatuna nia ya kumsumbua mwananchi, hatuna nia ya kuona mwananchi akipata kazia. Lakini baada ya siku 7 chai yetu kwa kweli hatutaitoa. Baada ya siku 7 nyie wenyewe mtajionea, vijana wetu watakuwa mtaani kwa kutumia busara, kwa kutumia hekima na kufuata sheria kwa ajili ya kukusanya yale mavazi. Ndugu wanahabari, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linaomba kupitia kwenu, kama nilivyosema, kuwafahamisha wananchi wote kuwa utekelezaji wa majukumu yetu hasa ya msingi na mengineyo unategemea sana ushirikiano na wananchi. Hivyo mahusiano ya jeshi letu na wananchi ndio muhimili na msingi mkubwa katika utendaji wetu wa kazi.